Sema sasa vizuri.
Na braza wangu hapa. Nikamwambia sijawahi kufanya hiyo kazi. Yeye akaniambia, akanielekeza hapo, akaniambia kazi itakuwa nzuri, tutaenda salama, tutarudi salama. Ndio.
Kwa hiyo hao uliopakilia wapi?
Mwanza.
Sehemu gani? Tupe Mwanza sehemu fulani na nini na nini.
Ukifika Usagara unaingia hivi ndani. Maana pale katikati kuna polipoli, ndo nikazungusha gari nikawapakia. Nikaja huku.
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Tunduma.
Naam?
Tunduma.
Tunduma. Kwa hiyo ulipigiwa simu na nani?
Na bro.
Ni nani yeye kwako?
Ni braza wangu wa kazi, alikuwaga dereva wangu kipindi mimi and boy. Baadaye akaja akaacha kazi ya udereva, ndo alinipigia simu.
Ulipita kwenye vituo vya mizani vingapi leo? Kuanzia mwanzo.
Nilipita Tinde, niliingia.
Uliingia?
Nikaja nikapita Puge. Pale tuingiagi mzani, hata kama una mafuta unaenda Mwanza tuingiagi.
Kusafirisha wahamiaji haramu kutoka Mwanza kwenda Tunduma, kufika wilaya ya Mlele tukakamatwa barabarani na tukaletwa migration. Naomba wenzangu ambao wanajihusisha na kazi hii waweze kuacha mara moja, na mimi mwenyewe nakiri ni ya kwanza na ni ya mwisho, sintorudia tena.
Kwa hiyo hii ni ya kwanza?
Ndio.
Sasa unasemaje?
Siwezi kufanya tena.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujalia salama. Lakini pekee nichukue nafasi hii ya dhati kabisa kuwapongeza vijana wetu ambao wako kwenye geti letu Kamsisi. Pale tuna vijana wa jeshi la uhamiaji pamoja na TFS, lakini na vijana wa halmashauri kwa namna ambavyo wamefanya kazi kwa pamoja na iliyopelekea sasa kunusa na kutumia mbinu zao za medali kuhakikisha kwamba kutambua kwamba ndani ya gari hii ya mafuta sio mafuta yamewekwa, isipokuwa kuna binadamu ambaye amewekwa ndani ya tenki hili. Kwa kipekee, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya niwapongeze sana vijana wetu hawa wa uhamiaji pamoja na wote ambao ni watumishi wa umma ambao wamefanya kazi katika geti letu Kamsisi. Lakini pili, nitoe rai tu kwa watumia barabara, lakini ukubwa madereva na wamiliki wa magari kama haya. Ni aibu kubwa sana na ni nje kabisa na haki za binadamu kumweka binadamu mwenzako kwenye tenki la mafuta. Tenki la mafuta limeandaliwa mahususi kwa ajili ya mafuta, lakini ni maajabu leo gari hii ambayo ni ya mafuta tunadhani imebeba mafuta, lakini imebeba binadamu. Tuwe na huruma, tuwe na utu, lakini tuwe na uzalendo. Pamoja ni watu binafsi, lakini lazima waonyeshe uzalendo kwa nchi yao. Wanasafirisha wageni kutoka nje ya nchi ya Tanzania, wanawapeleka huko ambako wanawapeleka, jambo ambalo ni nje kabisa kabisa na utamaduni wa Kitanzania. Kwa tutoe rai tu, lakini kubwa, malori kama haya yana baadhi ya mizani ambazo hawapiti, na miongoni mwa mizani ambayo wanasema hawapiti ni hii ya Kamsisi, ambao wanasema wanakwenda mbali, lakini dereva anaonyesha uongo. Katika mizani ambazo tumeziona inaonyesha kabisa kwamba anatoka Dar es Salaam akiwa na nishati ya diesel kwenda Inyonga, lakini cha kusababisha kumbe hakutoka Dar es Salaam, lakini katoka Mwanza kuchukua hawa wahamiaji haramu. Vijana hawa wako 65, na ukiwaangalia ni vijana wadogo kabisa, wadogo kabisa. Nitoe rai tu kwa watumia barabara na wamiliki wa magari kuwa wazalendo kwa nchi yao. Hakuna mtu mwingine atakuja kutulindia nchi yetu, ni sisi wenyewe. Lakini waambie tu wale wote ambao wanafikiri njia hii ya Inyonga kwenda huko wanakokwenda watafanikiwa, hawatofanikiwa, kwa sababu tuko makini kuhakikisha kwamba chochote kinachopita hapa kuelekea nchi jirani kitakwenda kitu ambacho ni halali tu. Yale yote ambayo si sahihi yataishia Inyonga. Tuwaambie tuko makini na barabara zetu nzuri, tutumie fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametupa ya barabara nzuri kuleta uchumi wa nchi yetu.